Three people are feared dead in flash floods in Isiolo following hours of heavy rainfall on Good Friday night, with at least 500 households displaced. A vehicle belonging to Oldonyiro Ward MCA David Lemantile was swept away at KMC Valley with three occupants inside. Residents of Sokomjinga in Isiolo town are also counting losses after the Easter celebrations were disrupted by the heavy rains. NTV's Yugen Nambeka begins our broadcast tonight.
The residents never imagined the rains would bring them to this, waking up to the harsh reality of struggling with the aftermath of last night's heavy downpour. For several hours, efforts were directed at draining the flood water as traders assessed the damage caused by the downpour.
Jioni yenyewe mvua ilianza kunyesha kidogo kidogo, hatukuona vile yenyewe kama itakuwa mbaya, lakini kukifika saa 2, saa 3, ai, inakuja ile ile ile.
Lakini ile madhara imefanyika jana hatujaiona, kwa sababu nyumba zimeenda, vitu zimeenda, maduka wa vitu vimeenda, watu wengine hata hawana pahali ya kulala.
Mtoto alionekana kwa maji akiwa amesombwa na maji na hakuokolewa, ni kwa sababu inahofiwa kwamba alikuwa ameshaaga dunia.
The heavy downpour left several people without shelter and destroyed goods worth millions of shillings in various shops.
Actually nimepata hasara kubwa almost 60,000 hapa. Kwa hivyo ninaomba serikali yetu ishughulikie kama ni Isiolo tupate drainage.
Biashara ya hoteli, masufuria, vikombe, sahani, mimi hakuna kitu nimeachiwa, zote zilienda.
The residents want both county and national governments to urgently address the poor drainage system, which they blame for the extent of the damage.
Drainage ambazo tuko nazo katika hii area zimefungana nyingi. Tunaomba serikali kuu na serikali ya county wakishikana wote na MCA wa hapa wazunguke na wajue mahali shida iko, wakuja mashinani tuwaeleze.
Ukiangalia venye maji ilikuja jana, kama zile drainage ambazo ziko kule zimetolewa matope, hatungeweza kuathirika namna hiyo. Hii drainage tumekimbia kule, tumeenda kwa municipality. Hawezi kuja kule kutoa ile matope, wakisha kwamba maji kikosa barabara yake itatembea na zile drainage walitolewa kule.
Residents are now hoping that both levels of government will step in to support those affected and ensure that such an incident does not happen again.
Gavana amesema atashughulikia mambo ya drainage, atahakikisha ya kwamba maji haitaingia town na iharibu town.
Yugen Nambeka, NTV.